Maendeleo katika jamii ndiyo husalia swala la kuonyesha uasilia kamili wa mtu yeyote aliye uongozini, kutokana na ujenzi wa miundo msingi na elimu zikiangaziwa zaidi, kwani ndiyo huonyesha taswira kamili ya vitongoji duni. Umefanya nini na je, kuna lolote linaloonekana ili upewe sifa mtaani kwenu? Haya ndiyo masuala yanayojitokeza kila wanapokutana wananchi wakitaka kujua kama umekuwa na umuhimu wowote katika jamii zao. Katika kaunti ya Kakamega, eneo bunge la Lurambi, tunakutana na meneja wa CDF eneo hilo Humphrey Sechero, ambaye ameendelea kupigiwa mfano kila ujao kutokana na uvumbuzi wa miundo misingi inayovutia kila kiongozi wa eneo hilo.
Tumefanya kazi ya magorofa because nimekuja hapa nimeona hata mbunge wenu anaitwa Magorofa.
Sechero amejenga madarasa ya ghorofa katika eneo hilo, kila wadi ikihusishwa, asiegemee upande wowote.
Naanza na hii ofisi yetu ya CDF ya Lurambi. Hii ofisi watu wengi tangu nikiwa hata mtoto mimi nikienda shule nikipita hapa nimeona hii ofisi kama imekaa hivi. Watu wamekuja, wabunge wamepita hapa, hakuna mwenye anaangalia. Lakini mimi kijana wenu Humphrey Sechero nimekuja, tumekaa na mheshimiwa wenu Titus Khamala, nimeona huu mjengo ni wa maana kwa watu wa Lurambi na ndio huu tunamalizia, nataka tuhakikishe ya kwamba imeisha. Kuna mjengo inaitwa Ebwambwa Primary School. Huu mjengo sisi tunaambia watu wa Lurambi uko karibu kuisha na utaisha, watoto wetu wasomee ndani. Kuna huu mjengo inaitwa Irumbi Primary. Irumbi Primary space ni kidogo, hakuna shamba. Lakini sababu ya nia na CDFC yenye tumekaa nayo, wamekaa chini wakakubaliana tuongeze, tuweke madarasa yaende juu na watoto wetu watusomee kwa ghorofa na watakuwa wanaona town vizuri, waone vile maeneo ya town yanakaa na pia wanasomea kwa environment ambayo ni safi. Kuna shule inaitwa Lurambi Primary, pia tunasema hiyo shule lazima iishe. Kuna shule inaitwa Mkangu Primary. Mkangu lazima ghorofa, sababu pia hawana nafasi. So mahali penye shule haina nafasi, sisi kama town constituency tunapanda juu, tunaweka miradi tukipanda juu sababu ya nafasi. Na hiyo ndio mtindo wa kisasa, na tunaambia wale wengine wote fund managers wengine muangalilie kwangu. Mimi kama fund manager nitawaonyesha barabara, niwaonyeshe jinsi hizi vitu zinafanyika. Unajua watu wakiwa na imani na ukiwa mtu wa kuomba Mungu na kushukuru binadamu, lazima Mungu anakupea akili ya kufanya kazi. So mimi nashukuru Mungu amenipea akili ya kufanya kazi hapa Lurambi, na Lurambi inaendelea kung'aa. Tunasema itasonga mbele na Mheshimiwa Titus Khamala na fund account manager ambaye anaitwa ni Humphrey Sechero.
Awamu ya kwanza tulilenga baadhi ya maendeleo ambayo ametekeleza katika kata ndogo la Marava bila mbunge wa eneo hilo, akionekana kiongozi wa kwanza kabisa kuwahi kufanya maendeleo ya kihistoria eneo hilo.
Mimi ni kijana wenu, nitawafanyia kazi, na hapa ukikuja kwa ofisi ni kazi tu, hapana mchezo.
Ni nani Humphrey Sechero? Sechero sio mwanasiasa, ila mtumishi wa umma tu anaibua hisia miongoni mwa wakazi wakitaka kujua anafauluje kufanikisha maendeleo hayo.
Mimi nimekuwa headquarter kule ya CDF board kama internal auditor, na nikapata nafasi ya kukuja kuhudumu hapa Lurambi kama constituency fund account manager.
Katika mazungumzo yake anasema anatumia fursa yake kuhakikisha kila mtu amepata huduma ya serikali pasi na kuegemea upande mmoja.
Tumefanya kazi mingi sana. Tumefanya kazi ya magorofa because nimekuja hapa nimeona hata mbunge wenu anaitwa Magorofa. Kweli tumewajenga na tumejenga hii constituency. Hapa tumefanya multipurpose hall ya wanafunzi ambayo ilikuwa imekaa kwa muda. Nimekuja hapa Lurambi nikapata hii mijengo imekaa. Wale wabunge wale walikuwa pale nyuma hawakufuatilia ama hawakutilia maanani ili hizi mijengo ziishe. Lakini nimeona ya kwamba ni vizuri, njia mzuri kuonekana ya kwamba hii pesa za serikali imetumika vizuri, ndio watu wapate nufaa ama faida yake, ni tuhakikishe hizi mijengo zimeisha. Nimepata hili jengo la multipurpose hall ya wanafunzi walemavu hapa kwa hii shule ya Daisy Special School. Nimeona imekaa kwa muda, lakini ukikuja hapa sasa hili jengo limeisha. Na hiyo ni kwa sababu ya nguvu zenu watu wa Lurambi na kufanya kazi kwa ukaribu na mbunge wenu ambaye ni Mheshimiwa Titus Khamala.
Wahenga hawakosea waliposema mgema huwavutia hata wapita njia.
Kwani Sechero alifanya hivyo na kuwavutia viongozi wa eneo bunge la Malava ambao waliungana na kuomba serikali imlete kushikilia eneo bunge la Malava baada ya aliyekuwa eneo hilo kufariki dunia. Kiongozi huyu hakutaka kulenga miundo msingi pekee, ila alianzisha elimu ya bure kwa watu wasiojiweza, akifunza takribani wanafunzi 300 na kukamilisha chuo kikuu, huku wanaendelea na elimu kupitia hazina hiyo ya CDF. Wamekuwa na idadi ya upeo kutokana na mvuto wa mfumo huo wa elimu.
CDFC committee na principals from our local schools Lurambi. Tungependa kuambia kwamba katika Lurambi constituency tulitenga shilingi milioni 38 kwa kupeana watoto wetu bursary.
Ningependa kuhimiza principals wetu ambaye mmepata pesa hii. Anapenda masomo, he is so passionate about education, na ameweza mwaka huu kuwa na nafasi ya kipekee kwa watoto wetu wa Lurambi constituency. Kuna watoto wanapita mtihani vizuri na wanakaa nyumbani kwa ajili ya kukosa fedha za kuendelea na masomo yao. Kwa hivyo mheshimiwa alichukua nafasi mwaka huu akapatia wale wanafunzi waliopata marks 250 and above na kusema atagharamia masomo yao in our own local schools Lurambi.
Niliingia nikapata kuna watoto wako kwa shule, na serikali yetu ambaye ni ya William Samoei Ruto inatupea pesa ili tulipia watoto school fees in form of bursary. Kuna watoto wengi tumelipia na hata kuna mwingine na tumeendelea kuwafuata ili tuone kama hawa watoto wanafanya vizuri mpaka kwa shule. Wengi wamekuja wakimaliza form 4 wanakuja hapa kwa ofisi, tunawaambia wafanye wakikuwa attached hapa, wakipanguza, wakifanya, wakipanga makaratasi, wakipanga documents za ofisi. Ikifika wakati wa kwenda kwa college, sisi tuna make sure tumeorganize hawa watu wameenda college. Hata kuna mwenye nimepeleka jana anaitwa Jibril Khainga, na huyu mtoto nimepeleka Maseno University, anafanya medicine. Na mimi kama fund account manager Humphrey Sechero, sio ndugu yangu mwenye nimezaliwa naye, lakini nimehakikisha huyu mtoto asome, akuwe daktari, atasaidia watu wa Lurambi, atasaidia Wakenya na atakuwa mtu ya maana kwenye Kenya hii. Na hao wengine wote wenye wameenda university pia tunawaombea wafanye vizuri, ili wakikuja kurudi hapa kwa constituency wanasaidia wale wengine, ili maendeleo iendelee kuingia mpaka mashinani.
Walishughulikiwaje wanaosoma na wale waliokamilisha elimu katika chuo kikuu? Ili kuwafahamu baadhi yao wanaopata elimu kupitia hazina hiyo ya CDF, ungana nami katika awamu ya tatu ya wahusika upate uhondo zaidi. Sami Shionga, kaunti ya Kakamega.